Shikamoo mama.
Bravo.
Mama, Shazna nimemkuta?
Sijui, mimi ndo nimefika sasa hivi, nilikuwa sipo, nimetoka.
Vipi dada, kuna shida?
Hapana. Nilisikia ulikuja nyumbani kuniulizia. Kwa nini ulishindwa kunisubiria?
Mm. Sawa sawa.
Wewe, si tumekutana mimi na wewe njiani nikakwambia kuhusu mama. Na hapo unavyomuona ndo amerudi kutoka kwa Kicheko.
Kwa Kicheko? Kwa Kicheko kufanya nini?
Ina maana umeshasahau nilichokwambia tulipoonana pale njiani?
We Shazna, mimi na tumekutana leo wewe.
Mtu yeyote asiyeweza kufunga mdomo wake basi hukutwa na kitu kinachomstahili.
Unamaanisha nini?
Una uhakika gani kama mimi nahusika kwa jambo la Mgaya? Kila mtu anaenda kwa Kicheko huwa anaenda katika matibabu ya asili.
Mama, niliwasikia kila kitu mnachoongea na Kicheko.
Ah, basi vizuri.
Mama, nikwambie hilo unalolifanya haliwezi kukusaidia chochote. Na wewe uchawi unaotafuta faida yake ni nini hasa mama yangu?
We bado mtoto mdogo sana, lakini iko siku utaelewa uchawi.
Mi naona ni bora uchunguze kwa kina kabla hujalifanyia maamuzi.
Maamuzi? Maamuzi gani? Hali ya kuwa najua kila kitu kinachoendelea. Ninapozidi kukaa kimya, hali inazidi kuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo moyo wako umeridhia kabisa?
Ndiyo. Na kwa nilipofikia, nipo tayari kwa kufanya maamuzi. Sioni sababu ya kusubiria tena.
Basi sawa, wewe nenda kisha jioni urudi. Na nilikuwa nawaza umshirikishe mumeo kwa hili kama utojali.
Hapana, sioni sababu ya kumshirikisha mume wangu. Acha nifanye uchunguzi kwanza. Kisha nikishapata majibu ndo nitajua naanza na nani kumshirikisha.
Ni sawa pia. Basi wewe njoo jioni.
Haya, bye. Jioni.
Vipi? Ana taarifa gani tena?
Atakuwa na taarifa gani zaidi ya zile zile za mumeo?
Waswahili husema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na siku zote sikio la kufa halisikii dawa. Shoga yangu wewe usikii. Nimekushauri ukae mbali na matatizo yake lakini uelewe. Ila muda ukifika utanielewa.
Urafiki wa kweli unahitaji huruma kwa magumu anayopitia. Yule ni rafiki yangu. Nitawezaje kukaa mbali naye sasa?
Haya. Kazana ili baadaye uje upewe tuzo ya urafiki bora. Naona uelewi.
Mimi nakupenda. Ila kwa hiki kinachoendelea inabidi tukae mbalimbali. Ili mradi hata mimi nipate muda wa kutafakari na kufuatilia kwa kina, ili nione kabisa nini cha kufanya.
Kwani Mgaya alikwambia kwamba ukiwa na matatizo mnatakiwa kukaa mbalimbali ni nani? Kwa sababu kipindi hicho uko na shida natakiwa nisimame kama mwanamke wako. Sasa unavyoniambia kwamba tukae mbalimbali unamaanisha mimi unaniweka katika kundi gani?
Mimi sina maana mbaya. Wala sina maana yoyote unayofikiria wewe. Nina maana kubwa zaidi ya kukuambia hivyo. Maana mpaka sasa hivi natakiwa nitumie akili nyingi. Wewe kwako kuna ugumu gani?
Oh, ina maana wewe hauoni ugumu wowote wewe kukaa mbali na mimi? Au nadhani mimi ni mwanamke ambaye sili nikashiba au?
Unamaanisha nini?
Mgaya, mimi ni mwanamke na kuna wakati lazima nitakuhitaji. Sasa unavyoniambia kwamba tukae mbali mbali, unategemea nitakapokuhitaji mimi nitafanya nini?
Au nitafute mwanaume wa ziada?
Ah, Maina, sasa huko unafika mbali unajua. Unafika mbali sana.
Sio nafika mbali Mgaya. Hauwezi kuniambia tu tuachane kirahisi rahisi tu hivi.
Hivi wewe unajisikiaje unapotoka bila kunipa taarifa?
He, huo utumwa sasa. Mimi nishakuwa mkubwa bwana. Sio kila anapotoka lazima nikuage. Sikia. Oa mkeo ili kila anapotaka kutoka akuage na sio kusubiri mimi nikuage. Utasubiri sana.
Najua kuwa una kiburi, lakini ipo siku kitakwisha tu. Tuachane na hayo. Kuna mdada amekuja hapa amekuulizia na amesema unamfuatilia sana. Na inaonekana una siri unaifahamu juu yake. Ni siri gani hiyo?
Dada gani huyo?
Unajitoa ufahamu, si ndio? Unajifanya hujui. Sawa. Jukumu langu mimi ilikuwa ni kufikisha taarifa tu. Utekelezaji ni juu yako.
Sasa uniambie dada gani?
Mama, kuna kitu kinaendelea kwa mume wangu na mpaka sasa sikifahamu, na mbaya zaidi nahisi kuna mambo ya kishirikina yanaendelea.
Hilo swali ungekuja kuniuliza kabla hujalichukulia maamuzi, ingekuwa bora zaidi.
Maamuzi? Maamuzi gani mama?
Acha kujifanya mtoto mdogo. Kwani unafikiri mimi sijui kinachoendelea?
Bado sijakuelewa. Kinachoendelea kuhusu nini?
Kwani hapa umekuja kunieleza nini? Alafu unataka na nini nifanye?
Mama, wewe ndiye mama yangu. Linapotokea tatizo kuhusu mume wangu, napaswa kukushirikisha na huo ndio wajibu wangu.
Kwa hiyo mimi mama yako, katika nafasi yako mimi ni mtu wa pili. Unapata jambo unamshirikisha mtu mwingine, halafu ndo unakuja kwangu mimi.
Mtu gani huyo mama? Mbona unaongea kwa mafumbo? Hata sikuelewi mama.
Nenda kwanza kalifanyie kazi. Likikushindwa alafu utarudi, mimi nitakuelekeza.
Ulikuwa wapi?
Nilienda nyumbani mara moja. Nilikuwa na mazungumzo na mama.
Hivi mke wangu, mbona umekuwa unadharau? Unashindwa nini mimi kuniambia kama unatoka unaenda kwa mama?
Mume wangu, leo tu kutoka bila taarifa yako ndo unaongea yote hayo.
Unajisahau sio? Unajisahau? Si wewe juzi ulitoka hapa na nilipokuuliza ukasema ulienda kwa shoga yako.
Naomba unisamehe.
Hebu fungua mlango, maana naona unaniletea ngonjera ngonjera tu hapa.
Samahani Mwasi. I'm sorry. I'm so sorry. Unajua kwa kupitia wewe kuna kitu unaweza ukanisaidia kuhusu rafiki yako Hawa.
Wewe, nani anaitwa Mwasi? Mimi na wewe tunafahamiana?
Okay. Fine. Kwa majina naitwa Kipara Wanaman. Au unapenda kuniita Kipara Jaiva. Sema awe. Oro ni oro, acha nifunguke sasa. Kusema ukweli nampenda sana Hawa. Na natamani aje kuwa mama wa watoto wangu. Ila Hawa hataki kunielewa. Kwa kizungu tunaweza tukasema love is pain. Sasa kwa kuwa wewe Mwasi na Hawa mna ushoga, embu jaribu kuzungumza naye. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya Hawa. Please, I'm tell you Hawa, I'm tell you me, I'm love you are sing. You never walk like tomorrow. Aibu naona mie.
Kipara, mambo vipi? Kipara, uko sawa? Nimekuona kwa muda mrefu sana ukiwa umesimama peke yako, kana kwamba kama kuna mtu ulikuwa unazungumza naye. Vipi ndugu yangu, au ndo umeshaanza kuchanganyikiwa? Au ndo ugumu wa maisha? Makubwa, mimi nazungumza umekaa kimya. Maisha haya magumu yanachanganya watu. Hawa.
Karibu.
Asante. Nimejiuliza huyu vipi tena? Hali ya kuwa tayari tumeshakubaliana kwamba nikajiandae tuondoke zetu.
Naanzaje kutoka rafiki yangu ikiwa najua kabisa ni lazima uje?
Basi mimi niko tayari na kusubiria wewe tu tuondoke.
Umeshajiandaa kwa safari?
Niko tayari.
Basi sawa, ngoja na mimi nikajiandae na kuja.
Mbona unaogopa? Nataka kujua yanayonisibu. Hivyo naomba ujiandae twende ulikosema unanipeleka.
Lakini mimi sina nia mbaya na wewe.
Nani amekwambia una nia mbaya na mimi? Ninachotaka ni twende uliposema unanipeleka, nikajue yote yanayonisibu.